Naam, ikiwa ni Jumatano ya Disemba 7, 2022, Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League imeweza kuendelea hivi leo kwa michezo miwili kushuhudiwa, ambapo mchezo wa kwanza Singida Big Stars walioalika Coastal Union katika uwanja wao wa Liti huko mkoani Singida, mchezo ambao ulimalizika kwa wageni Coastal Union kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Magoli ya Coastal Union yakifungwa na Emery Nimuboma dakika 29 na Vincent Abubakari dakika 49, huku goli la kufutia machozi la Singida Big Stars likifungwa na Deus Kaseke kwa mkwaju wa penalty dakika ya 90. Mchezo wa pili tuliweza kushuhudia ambapo Namungo FC walioalika Young Africans, mabingwa wa kihistoria, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Magoli ya Young Africans yakifungwa na Yannick Bangala dakika 40 na Tuisila Kisinda TK Master dakika 83. Michezo ambayo imefanya mzunguko wa kwanza kukamilika, ambapo timu zote zimeweza kucheza mechi zote 15 za mzunguko wa kwanza. Hivyo sasa tunakwenda kuangazia msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League, ambapo Young Africans wameendelea kusalia kileleni, nafasi ya kwanza wakiwa na pointi zao 38, nafasi ya pili Azam FC wakiwa na pointi 35, nafasi ya tatu Simba Sport Club wakiwa na pointi 34, nafasi ya nne ni Singida Big Stars wakiwa na pointi 27, nafasi ya tano ni Geita Gold FC wakiwa na pointi 22, nafasi ya sita ni Mtibwa Sugar wakiwa na pointi 22, nafasi ya saba ni Kagera Sugar wakiwa na pointi 21, nafasi ya nane ni Mbeya City FC wakiwa na pointi 20, nafasi ya tisa ni Namungo FC wakiwa na pointi 18, KMC nafasi ya 10 wakiwa na pointi 16, nafasi ya 11 ni Tanzania Prisons wakiwa na pointi zao 15, nafasi ya 12 ni Coastal Union wakiwa na pointi 15, nafasi ya 13 ni Dodoma Jiji FC wakiwa na pointi 15, nafasi ya 14 ni Ihefu FC wakiwa na pointi 11, nafasi ya 15 ni Ruvu Shooting FC wakiwa na pointi 11, nafasi ya mwisho mkiani wamekalia Polisi Tanzania FC wakiwa na pointi 9. Na huo basi ndio msimamo wa NBC Premier League hadi kufikia Jumatano ya Disemba 7, 2022.